Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Naona Christmas inaendelea kufika mwisho na tutarudi kwa studio kwa muda usiokuwa mrefu. Kuanzia sasa tutakuwa tunaonekana kwa picha, ila tu niwajulishe kwanza kwa njia hii ya audio kwa sababu ni breaking news ambayo tumeipokea na niko njiani kuelekea studio. Nikifika kwa studio tutaweka picha. Lakini kumewaka tena moto kila mahali. Najua kuna vijana wanadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana kwa sababu serikali iliweza kujitenga kwamba haijui yule ambaye amekuwa akiwateka nyara Wakenya ambao ni sita kufikia sasa na hawajulikani waliko. Maandamano yameshika kasi na kuwakisha moto barabara, na jambo hili limeweza kuibua maswali hapa na pale, na waandamanaji wanaomba wale ambao waliweza kutekwa nyara waweze kuachiliwa mara moja. Kabla nikufahamishe zaidi katika uchanganuzi wa siku ya leo, naomba kushukuru wale ambao mnaendelea kutupiga jeki kwa kanda zote zile ambazo tunaziweka hapa kwa mtandao wetu wa Omokenya TV, maana mnaendelea kutazama kila wakati. Naomba kabla niendelee, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please mpenzi mtazamaji, usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up, na barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi kwa kufanya na kutii ombi langu. Asante, karibu. Giza imeweza kutanda nchini, moto kuwakishwa barabara katika kaunti ile ya Embu kulazimisha wale ambao waliweza kutekwa nyara waachiliwe mara moja. Sasa waandamanaji katika mji ule wa Embu katika kaunti ile ya Embu walianza maandamano siku ya leo ya Ijumaa na kuwakisha moto kwa barabara ambazo zinaelekea mjini Embu ili kuhakikisha kwamba kijana wa Gen Z kwa jina Bill Mwangi wa umri wa miaka 24 ameachiliwa. Hii ni baada ya kijana huyu Bill Mwangi kutekwa nyara siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024, na kulingana na familia inasema ya kwamba aliweza kutekwa nyara alipokuwa katika kinyonzi kunyolewa, akatiwa mbaroni na watu wanne ambao wasiojulikana na walikuwa na gari aina ya double cabin. Tangu siku hiyo Bill Mwangi hajaonekana na ni miongoni mwa vijana wa Gen Z ambao wametekwa nyara kwa kudaiwa kuikosoa serikali na rais. Na sasa waandamanaji wanaomba wale ambao waliweza kuwateka nyara wahakikishe kwamba Bill Mwangi ameachiliwa huru. Najua mpenzi mtazamaji, tunashindwa ni kipi ambacho tunasema. Kwa kusema ukweli halisi, penye tumefika, nobody is safe. Why am I saying so? Serikali kupitia maafisa wa polisi ndio wanastahili kuhakikisha kwamba na kuanzisha uchunguzi ili kubaini wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara wako wapi na ni kwa nini waliweza kutekwa nyara, kwa sababu Mkenya hulindwa na maafisa wa polisi. Lakini tuliweza kumuona Inspector General Douglas Kanja akisema ya kwamba hawana habari kufikia sasa na hakuna yule ambaye ameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi na hakuna kituo hata kimoja cha polisi ambacho kiko na kijana yule ambaye anadaiwa kutekwa nyara kufikia sasa. Sasa najiuliza swali, je, ni Mkenya anastahili kujilinda ama kuna polisi ambao wanatoa ulinzi kwa Wakenya? Je, ikiwa mtu amedaiwa kutekwa nyara, nani anastahili kushughulika na kufuatilia na kuhakikisha kwamba yule ambaye ametekwa nyara amepatikana? Je, Mkenya wa kawaida ana njia ipi ya kufuatilia mwenzake ikiwa amepotea? Ni maswali ambayo hayana majibu kufikia sasa. Maana vijana ambao wamekuwa wakiitumia mitandao ya kijamii hapa na pale, wakiwa sita ndio wameweza kutekwa nyara vile inadaiwa. Miongoni mwao ni huyu Bill Mwangi kutoka kaunti ile ya Embu, Steve Karingo Mbisi, Peter Mteti, Bernard Kavuli, Ronnie Kiplangat na Gideon Kibet aka Bull Kibet. Sasa tuko wapi kama Kenya? Ni kipi ambacho tunastahili kukifanya? Are we safe? Familia zile ambazo watoto wao wamepotea kufikia sasa hawakusherekea msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wanaendelea kulia hapa na pale, hawajui waliko ila tu wako kwa giza. Sasa penye imefika, ninaomba tu serikali ambayo iliyoko mamlakani, kwa sababu iliweza kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, ijaribu iwezalo kuhakikisha kwamba imeanzisha uchunguzi na kufuatilia wale ambao waliweza kutekwa nyara ili wajulikane, wakutane na familia zao, kwa sababu familia hizi zinaendelea kupitia changamoto hapa na pale. Na nimeona imefika wakati hata mbunge anatiwa mbaroni pasipokuwa na sababu. Nitatengeneza hiyo kanda baadaye, kwa sababu kuna mbunge wa chama cha ODM ambaye ameweza kutiwa mbaroni, inadaiwa na DCI pasipokuwa na sababu yoyote. Nitaleta hiyo kanda ambaye aliweza kutiwa mbaroni kule Eldoret, nitaileta hapo baadaye. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kipi ambacho Wakenya wanastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba wameweza kushughulikiwa na serikali, kwa sababu Mkenya wa kawaida hulindwa na serikali? Tutuandikia kwa comment section. Lakini uamuzi ambao umechukuliwa na waandamanaji kutoka kaunti ile ya Embu, sijui italeta ama itazaa matunda, lakini sisi tunaomba Maulana ashughulike, kwa sababu yale ambayo Mungu hufanya ni tofauti na yale binadamu hufanya, kwa sababu binadamu anaweza amua kufanya kile ambacho anaona kinamfaidisha, lakini Maulana ni nani? Siku moja atakuanika na utajulikana wewe ndiye ulikuwa unawateka nyara vijana wa Gen Z ama vijana ama wa Kenya kwa ujumla, pasipokuwa na kufuatilia katiba iliyopitishwa na Wakenya, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inaamini na inatumia katiba, na nobody is above the law. Hakuna yule ambaye yuko zaidi ya sheria. Siku moja utaanikwa na utajulikana, na ukijulikana itakuwa kivipi?
Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naomba msamaha kwa sababu leo hii kanda nimeileta kwa njia ya audio. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba usisahau kutupea a like, please please, tupea a like ladies and gentlemen, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane katika kanda ambayo naendelea kutayarisha hapo baadaye. Barikiwa sana.